Hii ni Mangoto Updates ya Mangoto TV inayoletwa kwako nami Ahmad Jaribu. Siku ya jana tuliweza kushuhudia timu ya Chelsea ikiibuka na ushindi wa bao 2-0 katika uwanja wa Stamford Bridge baada ya kuiweza kuifunga timu ya Dortmund katika michuano ya kombe la mabingwa barani Ulaya. Michuano hiyo ya hatua ya 16 bora iliweza kuishuhudia Chelsea ikiendelea katika hatua inayofuata kwa aggregate ya mabao 2-1, magoli ambayo yalifungwa na wachezaji Raheem Sterling katika kipindi cha kwanza na Kai Havertz katika kipindi cha pili cha mchezo huo kwa njia ya penalty. Kwa kipindi cha hivi karibuni Chelsea hawakuwa wapo katika fomu nzuri, kwani tangu kocha mpya Graham Potter aingie madarakani ameweza kufungwa mechi nyingi zaidi kuliko mechi ambazo ameshinda na kudraw. Lakini katika mwezi huu wa March Potter ameweza kuibuka na ushindi katika mechi zake zote ambazo amecheza, ikiwemo mechi ya Chelsea dhidi ya Leeds ambayo waliibuka na ushindi wa bao 1-0, na hii mechi ambayo ilichezwa siku ya jana ya Chelsea dhidi ya Dortmund ambayo pia ameibuka na ushindi wa bao 2-0, na hivyo kumweka kocha huyo katika nafasi ambayo bodi ya timu na mashabiki wanaweza wakamwamini kwa kiasi fulani kuweza kuifikisha timu hiyo mbele. Bado draw ya kumjua nani ana mipango na nani katika hatua ya robo fainali haijafanyika, lakini Chelsea ana kazi kubwa sana kuelekea katika hatua hizo zinazofuata, kwani kuna mengi ambayo anahitaji kuyaweka sawa katika timu yake ili kuweza kufikia matokeo ambayo wanayahitaji na kuipa timu hiyo mabingwa mara mbili wa kombe la Ulaya la UEFA Champions League nafasi ya kuonesha makali yao na kuonesha kwamba wao ni mabingwa hasa na wanastahili kuendelea kuwa mabingwa ama kushiriki katika ligi hiyo ya mabingwa. Kwa sasa Chelsea ipo katika nafasi ya 10 ya msimamo wa ligi ya Uingereza, huku ikiwa na matumaini finyu sana kuweza kufikia top 4 ya ligi hiyo ili kuweza kushiriki UEFA katika msimu unaofuata, japokuwa chance yao pekee ambayo wanayo kwa sasa ni kuweza kushinda mechi za UEFA Champions League na hatimaye kunyakua kombe hilo ili waweze kujihakikishia nafasi katika msimu unaofuata wa kombe hilo. Hii ni Mangoto Updates iliyoletwa kwako nami Ahmad Jaribu. Usiache kuendelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika machapisho yetu. Endelea kuwa nasi kwa vitu vingine vyote ambavyo tutakuwa tukikuletea. Asante.